Jina najulikana kama Othman Suleiman Mtima.
Ndiyo, na tumeambiwa kwamba wewe ndiye baba mzazi.
Na mimi ndio baba Omari Athmani Mtima.
Ndiyo. Hebu unaweza ukatuambia kiundani ishu ya Omari Mtima ambayo imeweza kumkuta pale nchini Kongo?
Kwa kweli nchi kwa undani, sisi tulipata tarehe 20 tulipata taarifa kwamba amepata ajali na tukaona picha zinarushwa mwili ukitolewa kwenye hiyo ajali. Taarifa zaidi hapo siwezi kuambia kingine.
Ndiyo, na ni taratibu gani saizi zinaendelea kufuatwa huko nchini Kongo kuhusiana na mwili wa marehemu?
Sisi baada ya kupata hiyo taarifa, kuna ndugu yetu ambaye ni mkwe wangu amemoa mtoto wangu, tukawa kama yeye alikaa kule Kongo kwa muda na anaelewana na watu wengi. Sasa tukaambia basi kwa sababu unaelewana, tukachukua hela tukampa, tukaambia afuatilie huo ule mwili na ikiwezekana aje nao huku.
Ndiyo. Na mpaka saizi amefikia hatua gani?
Mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote alichofanya zaidi ya kutuambia oh, huko mambo ni magumu, naona tumeongea na tajiri na pendekeza sijui mwili uzikwe huko huko.
Ndiyo. Na je, hizo gharama ni shilingi ngapi imeweza kuambiwa kwamba marehemu ili atolewe nchini Kongo? Halo?
Kuna mara mbili kaka, kuna dola 4,000 kwa usafiri wa kawaida wa gari, dola 5,500 kwa usafiri wa ndege.
Ndiyo. Na nyinyi kama familia mmechukua juhudi gani kuwasiliana na mwajiri wake?
Tumefanya hilo swala kwa muda na tuliongea naye, lakini kila anapozungumza naye yeye anashauri kwamba mwili uzikwe kule, na nilimuuliza taratibu na sheria zinasema unatakiwa mwili wewe ulete nyumbani, kwa nini unalazimisha mwili uweze kuzikwa kule? Yeye anachodai ni kwamba hana hela na gari aliyokuwa nayo ni moja, kwa hiyo yeye anachohitaji ni hicho.
Na msimamo wa nyinyi kama ndugu, msimamo wenu ni upi sasa?
Msimamo sisi tunahitaji mwili urudi nyumbani ili tuweze kuendelea na taratibu za mazishi. Mpaka sasa hivi bado tuko katika mkusanyiko wa familia, kwamba tuko katika tunasubiria ili uweze kuletwa nyumbani tuweze kuzika.
Na msiba huu kwa huku Tanzania uko sehemu gani?
Huko Arusha kwa mzee,
Na hali ya hapo msibani ikoje? Unaweza ukatupa taswira?
hali ya msibani
Ndiyo.
tupo tukusanyika tu kama familia na majirani, tunasubiria tu mwili uweze kufika na tuendelee na maisha mengine.
Ni takribani siku ngapi mnausubiria mwili wa marehemu?
Tangia tarehe 20 baada ya kupata taarifa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kuanzia Jumamosi watu wameanza kukusanyika, wanaotoka Dar es Salaam wanakuja huku nyumbani na wanaotoka sehemu mbalimbali na majirani wote tuko hapa.
Ndiyo. Na je, kuna taarifa zozote mmezipata kutoka serikalini kama familia?
Serikalini bado, kwa sababu sisi tumemwagiza mjumbe afike kule wa familia na analifuatilia hilo swala, amefika mpaka ubalozini, na kauli aliyoitoa kwamba balozi yeye ndiye aliyomshauri aje kuzika, twende tukazike kule. Na baadaye mmoja wa madereva nao wamefika mpaka ubalozini, kwa sababu aliofariki naye ni mmoja wa wafanyakazi. Wamesema balozi hakutamka kauli hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mmoja wa madereva ndio huko anafuatilia swala, ametuambia tusubirie baada ya siku 3 watatupa jibu lilokuwa sahihi. Kwa hiyo tuko katika kungojea kinachoendelea.
Na jina la kampuni unalifahamu? Ndugu, mnafahamu jina la kampuni ambayo mtoto wenu alikuwa anatumikia?
Yaani yule bwana alikuwa yeye anavyosema na gari moja. Kwa hiyo jina la kwenye ile jina la tajiri ndio tunalofahamu sisi.
Anafahamika kwa majina yapi?
Kwa jina la Ibrahim Guled.
Ndiyo, na mtoto wenu ameweza kumtumikia kwa muda gani Ibrahim Bulen?
Hapo sisi hatujui kwa sababu kila mtu anakuwa katika shughuli zake. Na mimi mwenyewe ni kazi yangu ni ya udereva, lakini nimeacha sasa hivi kwenye kazi nyingine. Na sijajua pale ameanza kazi kwa muda gani.
Ndiyo, na unaweza ukatupa anwani ili mtazamaji anayekusikiliza saizi aweze akafika eneo la msiba.
Hapa nyumbani
Ndiyo.
huku wanaitwa Ngaruka, fika Arusha mjini, napanda kuna gari.
Una ushauri gani kwa madereva ambao wanafanya juhudi za kuzuia magari ya huyu mwajiri ambayo yako nchini Kongo kule yasiweze kuendelea na shughuli mpaka pale watapomrudisha mwenzao kuja kumstiri kwenye nyumba yake ya milele? Ushauri wako ni upi sasa kwa madereva ambao wanaendelea kupambania hili swala huko nchini Kongo?
Unajua kaka, mpaka kufikia wao wanafanya hivi, wanaangalia uchungu waliokuwa nao baina ya mwenzao, kwa sababu kama inatokea kwa huyu itatokea kwa mtu mwingine. Na tangia tarehe 20 mpaka leo, ina maana tangia anakwepa ili swala. Roho inawauma, kwa nini wengine waendelee kufanya kazi wakati mwenzao ameweka fariki kwa ajili hana msaada? Unaona jukumu lilokuwa rahisi kuzuia gari ili na uchungu mwili wa ndugu wao uweze kurudishwa nyumbani, kwa sababu yeye kama angetaka gari zake zisizuiliwe, ina maana angemrudisha nyumbani, hakuna mtu angehangaika naye. Alafu kwa nini awe muongo kusema na gari moja wakati gari zaidi ya moja? Kwa ile inatokea kwamba watu wana uchungu na ndugu yao, yeye anaangalia mali yake, kwa nini asiangalie utu wa mtu? Na ndio maana hata serikali, maana jeshi nje ya nchi atarudishwa mpaka kwao na azikwe. Kwa nini asifanye hivyo wakati serikali inajua kabisa jukumu lake ni hili? Yaani anajua kabisa lazima mtu akitokea lazima arudishwe nyumbani kwao.
Na pia kama mwajiri anakusikia kupitia chombo cha Chawamata TV, unampa ujumbe gani?
Ujumbe ni kwamba tu afanye kile kinachohitajika kwa jukumu lake, kwa sababu hilo ni jukumu lake, kwa sababu yule hakwenda kule kwa yake, alikwenda kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo ni jukumu lake la kumrudisha mwili nyumbani, watu waweze kuja kuustiri mwili nyumbani.
Na je, ombi lako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni upi?
Ombi letu kwa jamhuri ni kwamba tusaidie tuweze kupata mwili, kwa sababu mpaka kutoka hapa mtu kwenda ubalozi, ni maana tunahitaji msaada kutoka serikalini. Kulingana na hali yetu ya familia haiko vizuri. Maana tukamtuma mjumbe aende ubalozini aombe ili tuweze kuletewa mwili nyumbani na sheria iweze kupata mkondo wake,